Ebana, siku zote wazungu wanakwambia kwamba hard work pays. Kwa msanii Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Toka alivyojiondoa chini ya record label ya KMW kwa maana toka alivyojiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Young Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungekipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi na siku hizi wanamuita Diamond Nyange. Toka alivyojiondoa chini ya record label hiyo na alijiondoa toka mwaka 2019. Imani za watu wengi ziliwatuma kwamba msanii Harmonize anaenda kupotea kutokana na historia iliyopo WCB Wasafi. Tunakumbuka kipindi hicho alikuwa ameshaondoka Richard Mavoko ambaye tayari alikuwa ameshapotea kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa tofauti, na mapema leo anazidi kudhihirisha the way ambavyo ana mafanikio makubwa kwenye muziki kwa muda mfupi toka alivyoondoka chini ya record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii nategemea utakuwa na maoni yako. Usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza atabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, hayana rangi, na itakwamba kama tayari na sisi na yale maentertainment yote makala ambayo una deserve kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Bana, kunavyo vitu vingi sana ambavyo najua nastahili kuvipata kutokea kwetu Elly Media, na kikubwa ambacho nataka nikusanue nacho this time around kuhusiana na kile chote ambacho kinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. As I told you before, ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram tayari ameshatangaza vitu kadhaa ambavyo rasmi kabisa kwa mara ya kwanza vitaweza kuwa launched, na itakuwa ni siku ya tarehe 10 ya Oktoba ya mwaka 2022. Ebana, ni jambo kubwa kutoka kwa msanii Harmonize kuona anatangaza kitu kikubwa kama hiki, anaonesha ile maturity pamoja na growth yake toka alivyojiondoa chini ya record label ya yule kijana ambaye alimtengeneza akamenta na akaweza kumweka kwenye ramani ya muziki hapa 255 Bongo Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz, King Zeze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi. Bana, nataka nikusogeze na kila kitu sasa vile ambavyo kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. As I told you before, utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, usisahau kuniweka comment yako ya comment section. Na kama ni mgeni, maandishi ukishabonyeza yakatoka kuwa red mpaka yakawa colorless, itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza na itakupa uhakika kuwa ukidropisha yale mainfotainment yote makala ambayo tutakuwa tukidropisha yale mainfotainment yote makala ambayo utakuwa na deserve kuyapata kutokea hapa hapa. Nazungumzia tinga namba 1 na si nyingine ni Elly Media. Sasa kabla sijaweza kwenda mbali, sitaki nikuchoshe unichoshe wala tuchoshane. Inabidi kwanza nikusogeze na taarifa ambayo Harmonize ameweza kuiweka wazi. Ni kwamba siku ya tarehe 10 ya Oktoba KONDEGANG FC itakuwa inafanya anniversary ya miaka 3 toka pale ambapo ilianzishwa mwaka 2019. Lakini kikubwa ambacho ameshaweza kuweka wazi CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ambacho ameshaweza kuweka wazi ni kwamba ataweza kulaunch wasanii wapya, lakini ukiachana kulaunch na wasanii wapya pia ataweza kulaunch HQ mpya kwa maana ya headquarters mpya kwa ajili ya kufanyia kazi yeye pamoja na record label yake nzima, kwa maana ya wasanii ambao wako chini ya record label ile ya Konde Music Worldwide. Ukiwazungumzia wasanii kama kina Angela, ukazungumzia wasanii kama kina Ibra kwa maana ya Ibrahim na Mpunga, lakini ukawazungumzia wasanii kama kina Achid pamoja na Kill ambao ni wasanii ambao limeguka kutoka katika record label ya Kings Music. Sasa let us wait and see tuone ni wasanii gani ambao wataweza kuchomoka kama ambavyo Harmonize alisema kwamba kuna wasanii watahitimu, lakini ukiachana na wasanii ambao watahitimu pia Harmonize pia ni mmoja kati ya watu na Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuweka wazi kwamba ataweza kulaunch kitu ambacho ni kinafahamika kama HQ mpya. Tunafahamu HQ ya zamani ya KONDEGANG ambayo ilikuwa Mbezi Beach kwa Zena, this time around imefungwa na watu kudai kwamba Harmonize amefulia na vitu fulani kama hizo. Sasa let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba maoni yako yakihusika kwa comment section utakuwa ni mwakati ambao umetisha like nobody's business. In case you don't know, Harmonize ngoma zake zote zinazidi kuwa lit, zinazidi kufanya vizuri katika digital platform tofauti tofauti, zinazidi kufanya vizuri katika maduka tofauti tofauti ya kimuziki. Ni ngoma ambazo zinazidi ku take over this time around. Ukizungumzia ngoma kama Ameloa, ukazungumzia ngoma kama Nitaubeba, lakini ukizungumzia mkwaju kama mkwaju mwingine ambao unafahamika kama Leave Me Alone, ni ngoma ambazo zinazidi kufanya vyedi, zinazidi kufanya poa this time around katika maduka ya kimuziki kwa digital platform tofauti tofauti. Ukizungumzia Boomplay, Apple Music, ukazungumzia Deezer, Audiomack na sehemu tofauti tofauti, ni ngoma ambazo zinazidi kufanya vyema na zinazidi kupata zile streams za kutosha ambazo zinazidi kumfanya Harmonize azidi kuingiza kipato kizuri kutokana na aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Lakini si tu Harmonize kuweza kuingiza kipato kizuri, lakini pia hiyo inakuwa inamwezesha yeye aweze kuwasaidia wasanii pia ambao wanamtegemea. Ukizungumzia wasanii ambao wako chini ya label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wasanii kama kina Kill, Chidi na wengine pia ambao wamekuwa wakimtegemea pia, ni kitu ambacho kimekuwa kinamfanya Harmonize azidi kukaa juu, azidi kupaa juu mawinguni na issue fulani kaa hizo zizidi kutrend kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. I think you already know what it is. If you got your comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa mwaka tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuwa kama utashajiunga na sisi na yale mafuta yetu makala ya za Told You Before. Utakuwa ni mwaka tatu ambao umetisha kinoma noma. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya amekuwa mnatisha kinoma noma. Wanetu kutoka Uganda pia ni wale ambao tumekuwa tunawa appreciate sana kwa ule unyama ambao umekuwa mnaufanya. Kama nilivyokuambia, mnatufaa sisi kila kitu more energetic and motivated to job na kukuletea kila kitu ambacho umekuwa na deserve kukipata. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. Usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section na sign out. Boom shakalaka.